Kwingineko ni kwamba maafisa sita wa kaunti ya Taita Taveta waliokamatwa na tume ya kukabili ufisadi EACC hapo jana wamefikishwa katika mahakama ya Mombasa wakishtakiwa kwa makosa ya kufuja pesa takriban milioni 7 zilizonuiwa kutumika katika maadhimisho ya vita vya kwanza vya dunia. Aidha, wanne hao akiwemo mshauri wa masuala ya kiuchumi wa gavana Thomas Jumwa, Liverson Mgendi, Leonard Langat na Christine Wakera wamekana makosa hayo. Vilevile hakimu mkuu wa koti ya Mombasa Alex Ithuku amewaachilia kwa dhamana ya shilingi milioni 1 ama dhamana ya fedha 200,000 kwa washukiwa wa pili hadi wanne, huku mshukiwa wa kwanza Thomas Jumwa akiwachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 2 ama dhamana ya fedha 500,000. Kesi hiyo itatajwa mwezi ujao.
Cash bail of Kenya shillings 200,000 will be reasonable. For the first accused person, it is my finding that the number of counts and the sums involved should be a factor in the consideration for what is reasonable. I therefore proceed to also grant him a bond in the sum of Kenya shillings 2 million with one surety of similar amount, or in the alternative, he will be allowed to pay cash bail Kenya shillings 500,000. On the second limb of the issues raised by counsel for the defense, I have seen the impugned posts on X, formerly Twitter. It is clearly misleading if the charge sheet we have is anything to go by, and that's obviously wrong. The matter is now before court. The expectation by this court is that reporting will be accurate.
Tukiachana na hayo.